Naomba nipate uelewa wa aina mbili ukiacha mada hii ya leo, sababu tumekutana kwa sababu kutana na chifu na malizana naye hapo hapo. La kwanza nilikuwa nataka nijue, sasa hivi mtaani kwetu kuna changamoto ya bei ya vocha. Unakuta hapa vocha ya 500 inauzwa 600, ukienda vocha 1000 inauzwa 1200. Sasa nataka nijue hili swala kwa mfano mamlaka ya mawasiliano hakuna kitengo cha udhibiti wa bei halisi? Maana naambiwa vocha imeandikwa kwenye vocha inaandikwa shilingi 500, lakini vocha sisi tunauza shilingi 600. Vocha ya shilingi 1000 imeandikwa shilingi 1000, lakini imeandikwa shilingi inatuuza shilingi 1200. Lakini kuna swali lingine nataka nijue, ni swala la hii tunaitwa vifurushi. Tuwasikia waheshimiwa wabunge bungeni kule walijadili muda mrefu sana, lakini mpaka leo majibu hayajapatikana. Ni kwa nini mimi niliyenunua kifurushi cha wiki na kwa bahati mbaya sijaweza kukimaliza kwa wiki, lakini matokeo yake kifurushi kinakuwa kimeondoka, wakati katika kifurushi cha data labda nilipewa data GB 1 nimetumia tu labda MB 200.
Naomba niweke mambo sawasawa. Vocha hazijapandishwa bei, isipokuwa wale wauzaji wanauza kinyume na bei zilizokuwa zimeandikwa kwenye zile vocha. Sisi kama Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, kazi yetu ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma sahihi kwa wakati unaotakiwa na katika kiwango cha bei ambacho kimekubalika. Hivi karibuni katika masoko yetu ya Mbeya na Songwe kumetokea malalamiko ya wananchi wakilalamika kwamba zile kadi zao za kuongezea vocha zimepandishwa bei. Kwa mfano ile inayouzwa shilingi 500 huko mitaani sasa inauzwa shilingi 700 na ile inayouzwa 1000 inauzwa 1200. Baada ya kupata malalamiko hayo, mimi niliwaita watoa huduma wote katika mkoa huu hapa, mameneja wa kanda walioko hapa Mbeya wa makampuni hayo yanayotoa huduma za mawasiliano. Nikaongea nao, nikawauliza kama wamebadilisha bei za vocha zao. Wakasema hawajabadilisha bei za vocha zao, na watu wanaofanya hivyo wanakiuka taratibu na miiko ya mikataba yao ya kufanya biashara. Kwa hiyo ndio maana leo nimeamua nizungumze na nyie, niwaombe sasa mnisaidie kuwakumbusha wananchi kwamba vocha ya 500 inabaki kuwa 500, ya 1000 inabaki kuwa 1000, na mtu yeyote anayeuza kinyume na hizo bei anakiuka utaratibu na sheria za nchi. Kwa hiyo wale wote ambao wanauza hivyo waache mara moja mpaka watakapopata maelekezo mengine zaidi. Ya kwanza ni kuhakikisha kwamba wanaouza hizo vocha wanaacha mara moja, na ambaye anapaswa kuwasimamia waache mara moja ni watoa huduma. Kwa mfano kampuni ya Vodacom, kampuni ya Airtel, kampuni ya Tigo, kampuni ya Halotel, wakiona kwamba kuna vocha zao ambazo zinauzwa kinyume na zile bei zilizoandikwa, wachukue hatua mara moja na watupe sisi taarifa ya hatua ambazo wamezichukua. Lakini sasa endapo wao watashindwa kuchukua hatua, sisi kama mamlaka sasa tutawachukulia wao hatua. Na wananchi tunaomba ushirikiano, wenzetu wa vyombo vya dola pia tunaomba ushirikiano. Vijana wote wanaofanya hizo biashara bila utaratibu wanavunja sheria na kanuni zetu za tarifu za mwaka 2018 na sheria yetu ambayo inatusaidia katika kusimamia hizo, wanakiuka hizo, na ni kinyume cha hizo sheria na kanuni hizo katika kukiuka utaratibu wa kufanya kazi.